Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii. Wako SBN. Tunaanzia hapa. Mdada huyu anaitwa Joan na hapa kamfumania mchumba wake akiwa na mwanamke mwingine, lakini ni kipofu na hajajua kama kuna mwanamke mwingine. Huyu jamaa anaitwa Derek na huyu binti anaitwa Melinda. Je, kilitokea nini mpaka huyu dada ni kipofu? Ungana nami mpaka mwisho. Leo hapa ndani furaha imetanda. Joan anapiga kelele, lakini Derek anakuja akiwa amevalia mavazi kama mpishi. Anauliza, mchumba, kuna nini? Maana umenishtua. Usijali mchumba, ni habari njema wala si mbaya. Joan ni mfanyabiashara na amechaguliwa kwenda kushiriki mafunzo na mashindano ya wafanyabiashara na atakayeshinda anapata milioni 50. Basi Derek anaanza kumsifia, unajua nakupenda sana Joan, na wewe ndiye kila kitu kwangu. Wewe ni kama dunia yangu. Kusema vile tu simu inaita na jina limeandikwa dunia yangu, anaigeuza. Kwa hiyo utakuwa huko kwa muda gani? Wiki 2, na inatakiwa niondoke kesho. Sawa basi, ngoja nikuandalie chakula. Derek anaenda kumaliza kupika. Siku ya kuondoka imewadia. Derek yupo na mawazo sana, lakini Joan anakuja na kumwambia, usijali Derek, sitokawia kurudi, na tukifanikiwa kushinda tutakuwa na pesa nyingi zaidi. Lakini Joan anamwomba Derek amsaidie kitu, ni kuhusu kumjali mdogo wake wanaishi naye hapa ndani, aitwaye Tasha. Derek anamwambia, wewe unajua mdogo wako ananichukia kabisa. Hapana, hakuchukii, ndivyo alivyo tu. Sawa, nitamwangalia. Joan anampiga mabusu kisha anaondoka. Wakati Derek anatoka kumsindikiza Joan, anakutana na Tasha akiwa anatoka kwenda kazini. Wanasalimiana kwa dharau, Tasha anaondoka. Wawili hawa hawapatani kabisa. Nini chanzo? Tuendelee kutizama. Ile Tasha kufunga mlango tu, Derek ni kicheko tu humo ndani. Hatimaye Derek nimebaki mwenyewe. Anajiuliza mwenyewe, Derek unaanzia wapi? Anawaza na kupata majibu. Anampigia Melinda ambaye ni mwanamke wake na kumwambia aje nyumbani. Baada ya muda Melinda kishafika, wapo wanajenga ya kwao. Melinda anauliza, kwa hiyo amesema atarudi lini? Ni baada ya wiki 2, ila natamani hata angeishi huko huko. Lakini wakati wanaendelea na mazungumzo, mlango unafunguliwa. Tasha anaingia. Basi Melinda anaamua kukaa vizuri. Tasha, mbona umewahi kurudi nyumbani na sio muda wako kutoka kazini? Kwa sababu naumwa. Sawa, pole. Melinda anamsalimia Tasha, habari, naitwa Melinda. Tasha anasonya na kisha anaondoka. Derek, huyu si mdogo wake Joan? Ndiyo, ni yeye. Nikwambie kitu Melinda, inabidi urudi nyumbani maana kumeshakuwa na kikwazo hapa ndani. Basi Melinda analalamika, ila baadaye anaamua kuondoka. Baada ya kumsindikiza Melinda, anarudi chumbani kwake, ila anamkuta adui yake Tasha akiwa kitandani. Unafanya nini chumbani kwangu? Tasha anamuuliza, Melinda ni nani? Unataka kujua Melinda ni nani? Ni rafiki yangu. Na ninakuuliza tena, unafanya nini chumbani kwangu? Hii ni nyumba ya dada yangu, hivyo nina haki ya kuingia chumba chochote kile na kukagua kama kila kitu kiko sawa ama kuna vitu vimeibiwa. Kisha Tasha anaamua kuondoka. Usiku huu Tasha yupo chumbani, mlango unagongwa. Derek anaingia. Nikusaidie nini? Vipi, unaendeleaje kwa sasa? Na vipi, umetumia dawa? Hali yangu inakuhusu nini wewe? Lakini kumbuka Tasha, jana ulikuja ukiwa unaumwa sana, na nipo hapa kwa sababu dada yako aliomba nikuangalie. Sawa, na kuomba utoke chumbani kwangu. Derek anaona mambo yasiwe mengi, anaamua kuondoka. Leo hapa sebreni simu ya Derek inaita. Tasha kuangalia, namba imeseviwa mfuaji, lakini Derek anafika na kuichukua ile simu. Basi Derek ni kuongea tu, na kumbe anaongea na Melinda. Leo kabadilishwa jina, anaitwa mfuaji. Oh, mambo makubwa haya. Wakati anaendelea kuongea, Tasha anabaki akiongea mwenyewe tu, eti kamisi mfuaji wake. Hapa kuna jambo limejificha, ila nitajua tu. Leo Melinda yupo na Derek, wanaingia supermarket, lakini leo ni bahati mbaya kwao. Tasha anawaona, je, itakuwaje? Na ameshahisi kuna jambo baina yao. Muda huu Derek yupo sebleni anaongea na Joan kwa simu, lakini wakati anaongea Melinda huyu hapa anataka kuongea kidogo hivi. Derek anamwambia kwa ishara nyamaza. Derek anamwambia Joan, nilikuwa nahitaji kama naira 200,000, kuna mambo nataka kuyaweka sawa. Haina shida mchumba wangu Derek, nitakutumia. Melinda anamwambia Derek, Joan anakupenda sana, mimi sijali, nakupenda wewe, na hii pesa nimemwomba ili nikupatie wewe, ile pesa ulioniomba. Basi Derek na Melinda wanaona kama maisha wameshamaliza hivi. Basi mchumba, ngoja nikuandalie chakula. Sawa, haina shida. Lakini vipi kuhusu Tasha? Hawezi rudi saa hizi bwana. Baada ya muda mlango unagongwa, Melinda aenda kufungua akijua ni Derek, ila kufungua anakutana na namba chafu Tasha. Lakini muda huo huo Derek naye anafika. Derek, huyo mfuaji wako anafanya nini hapa na jikoni? Derek naye anamuuliza, na wewe kwa nini umerudi kabla ya muda, na iwe mwanzo na mwisho kumsumbua mgeni wangu? Hivi Derek, unapata wapi ujasiri wa kuongea tena kwenye nyumba isiyokuwa ya kwako? Na wewe binti, nenda chumbani, nikirudi nisikukute hapa. Anaamua kuondoka. Melinda anauliza, imekuwaje Derek? Tasha ananiita mfuaji wako, ina maana namba yangu ulibadili? Derek anajaribu kujitetea, lakini Melinda anaamua kuondoka kwa jazba. Muda huu Tasha anatoa taarifa kwa Joan, dada, nakwambia ukweli, Derek anakusaliti. Tasha, Derek hawezi kunisaliti. Kwa nini unamwamini kiasi hicho? Na wewe kwa nini unamchukia kiasi hicho? Je, umewahi kumkamata na mwanamke yoyote? Sijawahi, lakini naona dalili nyingi. Joan kuona maongezi yanakuwa mengi, anaamua kukata simu. Tasha anabaki akijiuliza, kwa nini Joan ananikatia simu na kwa nini hataki kuniamini? Leo Tasha anaamua kutengeneza mpango ili amkamate Derek. Anamuaga na kumwambia anahitajika kwenda kwa bosi wake na atakaa kule kwa siku Siku kadhaa basi Derek anaona kwake hii ni nafasi ya kufanya mambo yake baina yake na Melinda. Bila kupoteza muda, baada ya Tasha kutoka tu, Derek anampigia Melinda ili waje wale raha zao wenyewe. Lakini kidogo hivi Tasha amesahau kitu, anarudi. Basi Derek kama kawaida yake anaanza kuigiza, unajua ule mpira wa jana walifunga magoli mengi sana, mpaka Tasha anaondoka. Muda mchache Derek yupo na Melinda wanataka kubinjuka, lakini afra Tasha huyu hapa huku akiwapigia makofi. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyomfanyia dada yangu, sio? Nimeondoka leo tu, hata siku haijaisha umemleta mfuaji wako tena kwenye kitanda anacholala dada yangu. Wewe kwa nini unanifuatilia kila mara? Hayo ndio majibu, sio? Wewe utegemea nianze kulia na kuomba msamaha? Siwezi. Ulikuwa unatafuta ushahidi, basi umeupata. Chukua na simu kabisa, upige picha, umtumie dada yako. Derek, kwa hiyo hata ujali kabisa? Ndiyo, sijali. Na unajua kwa nini? Kwa sababu dada yako hata kuamini hata ukimwambia. Majibu ya Derek yanamfanya Tasha anakosa cha kusema kabisa na kuamua kuondoka. Melinda anauliza, kwa hiyo kubinjuka ndio tumeishia hapa? Hapana, tunaendelea mpaka tutakapochoka. Na itakuwaje kama Tasha atamwambia Joan? Hata akimwambia hatamwamini. Joan ananiamini mimi peke yangu, na ndio sababu nimeweza kukuleta hapa na Tasha akiwepo. Kisha wanaendelea kubinjuka. Ni baada ya siku kadhaa, leo Derek anaongea na Joan, lakini Joan anamwambia kuwa ameshinda yale mashindano na amepewa naila milioni 5. Derek kusikia vile anashtuka, anatupa simu kwa muda. Derek anamuuliza, kwa hiyo utarudi lini? Nitarudi kesho kutwa mchumba wangu. Kisha wanaagana. Baada ya kukata simu, Derek anaanza kuzipigia mahesabu zile pesa, milioni 50. Sasa mambo yangu yaenda kuwa sawa, sipati picha nitakavyochukua hizo pesa na kuondoka. Na kumbe mpango wa Derek ni kumuibia Joan na kuondoka. Huku Tasha anaongea na Joan, dada, nimemuona kwa macho yangu akiwa na mwanamke tena chumbani kwako, naomba uniamini, Derek sio mtu mzuri kwako. Lakini Joan ndio haelewi kabisa mpaka anakata simu. Na leo siku imewadia, Tasha anawasili kutoka safari, lakini amerudi akiwa kipofu. Tasha anauliza, dada, nini kimekukuta? Tulienda kutembea mahala nikiwa na rafiki zangu, tukapata ajali, nikapata mshtuko, nikaacha kuona. Kwa hiyo utaona tena dada? Nitaona, yeye daktari amesema baada ya muda sana. Kisha Derek anamchukua na kumpeleka chumbani ili apumzike. Baada ya muda Tasha yupo chumbani analia tu. Mara Joan anaingia, cha ajabu anaona. Imekuwaje tena hapa dada? Unaona imekuwaje? Mbona ni kama muujiza? Nimeamua kujifanya kipofu ili niweze kujionea mwenyewe mambo yote unayoniambia kila siku. Sasa dada, kwa nini unafanya haya yote? Si umfukuze tu Derek. Sio rahisi kwa sababu sijaona chochote na bado nampenda sana. Mbona ni rahisi sana kumgundua? Wewe fuatilia tu maongezi yake, ama chukua simu yake, utaona kila kitu. Wakati wanaendelea na mazungumzo, Derek naye anafika ndani, anamuita Joan. Basi Joan kusikia anaitwa, anataka kutoka bila fimbo na miwani. Tasha anamwambia, kama umeanza kusahau mapema hivi, je, utaweza kuigiza? Basi anampatia kisha anaondoka. Baada ya siku kadhaa, leo Derek anamletea maji ya kunywa Joan, anampatia na kuketi, anamwambia Joan, nahisi kwa sasa unapaswa kwa ajili meneja kwa kipindi hiki ambacho hutokuwa kazini. Ni kweli, lakini unahisi tutumie njia gani kupata meneja? Nadhani uchague mmoja kati ya wafanyakazi wako pale ofisini umfanye kuwa meneja kwa hiki kipindi, au tuweke matangazo. Derek, hiyo haina haja, tayari nimeshapata meneja ninayemfahamu vizuri, pia mwaminifu na atakayekuwa meneja kwa kipindi chote nitakachokuwa naugua. Oh, vizuri. Ni nani huyo? Ni wewe Derek. Basi Derek kusikia vile, tabasamu linatanda usoni, anaona sasa mambo yake yanaenda kufanikiwa. Basi leo siku imewadia, Derek anatakiwa kuelekea ofisini. Basi anamsalimu mchumba wake na kisha anamuaga ili aelekee ofisini. Joan anamwambia Derek, natamani sasa ningekuona ulivyopendeza na hiyo suti. Ni kweli nimependeza mchumba wangu, ila si unajua leo ndio mara yangu ya kwanza naonekana katika mavazi haya ya kiofisi, na pia nakuahidi nitapambana kuhakikisha kampuni inakuwa zaidi ya hapo ilipo. Na kuamini sana katika hili Derek, ila kabla hujaondoka niletee maji ya kunywa. Wakati anafuata maji, Tasha naye huyu hapa akiwa amebeba maji. Tasha anauliza, mbona leo suti, unaenda wapi? Naenda kazini. Tasha anauliza, ni wapi? Naenda kushika nafasi ya dada yako kwenye kampuni yake. Kisha Derek anaondoka. Basi Tasha ni kushangaa tu. Baada ya Derek kuondoka, basi Tasha anamvamia dada yake. Kwa nini lakini dada unaamua kumwajiri Derek kwenye kampuni na wakati unajua kabisa ni mtu mbaya kwako? Tasha, najua nini nafanya. Unajua unampenda sana huyu mwanaume, ndio maana kila ninachokwambia unaona kama nakudanganya. Tasha, unapaswa uweke imani kwangu, ninajua nini ninakifanya. Basi sawa, na mimi nitajitahidi niombe mapumziko kazini. Kwa nini? Kwa sababu unaigiza kipofu. Sasa nani atakuhudumia hapa ndani? Muda huu Derek yupo ofisini anaongea na simu, lakini si muda mlango unagongwa. Basi anajiweka vizuri na kumkaribisha anayegonga kuingia, kumbe ni Melinda mchepuko wake. Basi ni kufurahi tu hapa ndani ofisini. Hatimaye umekuwa meneja. Hakika Joan ni mjinga katika wajinga. Hebu niambie, atakuwa kipofu kwa muda gani? Ni kama miezi 3 hivi. Hapo inamaanisha hatuna muda wa kutosha na inapaswa tupate mtu ndani ya ofisi atakayekuwa na kusaidia. Mimi nimepata wazo, inabidi ni kwa ajili wewe kama msaidizi wangu. Hiyo itasaidia kufanya mipango yetu iende vizuri, kwani tutakuwa karibu. Na huyu aliyepo itakuwaje? Nishamfukuza. Basi Melinda kusikia vile anaona mambo si ndio haya. Huku nyumbani Joan kajiegesha sebreni, na muda huo Derek anarejea kutoka kazini. Wanasalimiana na kisha Joan anauliza, labda kuna jambo lolote la kuniambia huko kazini? Derek anamwambia, nimeajiri msaidizi mpya. Kwa nini? Mbona alikuwa vizuri sana aliyekuwepo? Unajua alikuwa yuko chapu kwenye Kazi. Joan anauliza ni nani huyo? Anaitwa Melinda, ni mdogo wake na rafiki yangu. Basi Joan anakubali ila akiwa na lake jambo kichwani. Baada ya muda Joan anaenda chumbani kwa Tasha. Tasha, niambie Melinda ni nani? Ni mwanamke wa Derek. Kwani kimetokea nini kwa Melinda? Derek amemfukuza msaidizi wangu na kumwajiri Melinda. Yaani kwa siku ya kwanza tu na kufukuza mtu. Ila kwa nini Derek ananifanyia hivi? Nashukuru kama kwa sasa umeanza kuona nilichokuwa nakwambia. Sasa utafanya nini? Siwezi kufanya chochote, bado mapema sana, ila utaona nitakachokifanya. Muda huu Joan yupo anachati, lakini anasikia mlango unafunguliwa. Ajifanye kalala. Derek anaingia na kunyata, anamkagua Joan kama amelala. Kisha kuna nyaraka anaziba na kuondoka. Baada ya Derek kuondoka, Joan anabaki akisikitika tu. Maana Derek anajua Joan hajui chochote. Derek kufika mlangoni anapamiana na Tasha, lakini hajari, anachukua document na kuondoka. Tasha anamfuata Joan, anamuuliza, ulikuwa hapa wakati Derek anachukua nyaraka? Ndiyo, na alijua nimelala, kumbe naona kila kitu. Sasa dada, kwa nini umemruhusu achukue hizo nyaraka? Hujui kama huyu ni mtu mbaya na akiamua kuuza nyumba itakuwaje? Hawezi kuuza, na ili auze lazima niweke sahihi yangu. Na hata hivyo mimi ninajua nini nafanya, wewe utaona nini nafanya. Huku Derek anamwambia Melinda, mchumba, nimefanikiwa kuchukua nyaraka zote za umiliki wa kila kitu cha Joan, ikiwemo nyumba, kampuni, hata viwanja. Hivyo inapaswa utafute mwanasheria atuandalie nyaraka za kubadili umiliki wa mali zote. Sasa Joan atakubali kusaini hizo nyaraka? Hawezi kukataa. Unajua kwa sasa yeye ni kipofu. Nitamdanganya ni nyaraka za ofisi ili asaini, na kisha saini tutauza kila kitu na kuhama nchi. Basi wawili hawa ni kicheko tu huko ofisini. Jioni hii mlango unagongwa, Tasha kufungua, anakutana na Melinda. Melinda anamwambia nina shida na Derek. Hayupo, ulikuwa na shida gani? Ninaomba akija mpatie simu yake, alisahau ofisini. Kisha anaondoka. Huku Derek anatafuta simu haionekani, au nimeiacha kwenye gari. Anataka kutoka kwenda kuangalia kwenye gari. Tasha huyu hapa, hii ndio natafuta. Derek anaichukua na kumuuliza umeipata wapi? Nimepewa na msaidizi wako wa ofisi. Najua moyo wako umeshtuka, najua umemwajiri Melinda kama msaidizi wako ofisini, na unajua hii taarifa ni lazima nitamwambia Joan. Kisha Tasha anaondoka. Derek anabaki akiongea mwenyewe. Kama Tasha amejua hili, inabidi nimalize mapema sana huu mpango, maana lazima atamwambia dada yake. Leo Derek ofisini hapakaliki. Si muda Melinda anaingia. Mchumba, nimefanikiwa kuziandaa nyaraka za umiliki. Sawa, nitahakikisha amesaini leo usiku, lakini unaonekana hauko sawa. Hivi unajua Tasha ameshafahamu kuwa wewe unafanya kazi hapa. Sasa sijui itakuwaje. Wala usijali, jambo la muhimu sisi ni kuuza mali zote na kuondoka. Usiku Derek kama alivyoahidi anamleta Joan sebreni ili aweze kumaliza swala lake la kusaini zile nyaraka. Ni baada ya kuketi, Derek anamwambia Joan, samahani mchumba, hizi ni nyaraka za ofisi, zinahitaji sahihi yako. Wewe ni meneja mchumba wangu, sahihi yako inatosha, lakini hapa inahitajika sahihi yako kama mkurugenzi. Joan anakubali kusaini zile nyaraka, lakini anaanza kulia, na ndipo anaanza kuamini alichokuwa akiambiwa na Tasha. Derek anamuuliza kwa nini unalia? Joan anaamua kumdanganya, macho yangu yanauma sana na ninaomba kama hutojali tufanye kesho hii kazi. Basi Derek anaona mpango wake leo umekwama, anaamua kumpeleka Joan chumbani ili wapumzike. Asubuhi hii chumbani kwa Tasha anaingia Joan huku akilia, dada mbona unalia? Ni Derek. Derek amefanya nini? Kumbe ulikuwa unasema kweli kuhusu Derek. Derek ametengeza nyaraka za kubadili umiliki wa mali zangu na ameniletea ni saini. Baada ya kumpenda kote huku na kumwamini, leo ananilipa haya. Hupaswi kuumia, unapaswa kuyaacha haya yapite. Hapana Tasha, siwezi, lazima Derek atalipia kwa haya. Basi Tasha anaendelea kumtuliza dada yake. Huku chumbani Derek anaongea na Melinda akimuuliza kuhusu kilichotokea mpaka Joan ameshindwa kusaini zile nyaraka, lakini anamwambia usijali, kesho atazisaini nyaraka zote. Leo Joan akiwa chumbani kuna mtu anaingia, basi anavaa haraka miwani ili asigundulike, na kumbe ni Tasha. Basi Joan anashusha pumzi. Tasha, utaniua na pressure, na mbona mabegi tena? Bosi ameniomba niende kwake nikamsaidie kazi, ana wageni. Lakini kwa nini bosi wako anakupa kazi zisizokuwa za kwako? Inabidi nimsaidie, lakini ni siku chache tu, hata wiki haitofika. Basi wanaagana, kisha Tasha anaondoka. Si muda Derek anaingia kama kawaida yake. Tasha anavalia miwani yake. Mchumba, nimemwona Tasha na mabegi, vipi anasafiri? Ndiyo, bosi wake amemhitaji, imebidi aende. Basi Derek ni kufurahi tu. Kwa hiyo mchumba, tutakuwa sisi tu wenyewe. Ndiyo Derek, lakini mchumba, naomba unisaidie kuniletea maji. Baada ya Derek kutoka, Tasha anashusha miwani yake na kuendelea kusoma mchezo mzima unaoendelea. Huku Derek anampigia simu Melinda na kumwomba aje nyumbani. Melinda anauliza, Natasha yupo wapi? We njoo, Tasha hayupo. Kisha anakata simu. Muda si muda Derek ananyata na kwenda mlangoni, anafungua na Melinda anaingia. Na hapa inakuwa ni mwendo wa pole, mbele tembea, mbele tembea. Lakini Joan anapiga jicho chini kwa chini, anatamani hata moto wake Derek aungue, lakini ndo haiwezekani tena. Anasikia uchungu sana moyoni. Maskini Joan, mpango wake nini? Tuendelee kutazama. Basi kufika chumbani, Derek anataka kubinjuka, lakini Joan anafika. Mchumba, upo wapi? Basi Joan anafanya makusudi ni kuwapiga tu na fimbo. Basi inakuwa mshike mshike mpaka Melinda anafanikiwa kukimbia. Joan anamwambia Derek amletee maji ya kunywa. Baada ya Derek kutoka, Joan ni kilio tu. Kwa nini mimi? Kwa nini Derek ananifanyia hivi? Joan anaamua kumpigia Tasha na kumwambia Derek amemleta Melinda hapa ndani Na nikakuta wanataka kubinjuka chumbani, na nimefanya yote akijua sioni. Na leo mpango wa Derek unafanikiwa. Joan anaweka sahihi yake kwenye zile nyaraka. Je, mpango wa Joan ni upi? Mbona amekubali kutia sahihi? Twende mbele tutaelewa. Huko ofisini ni kunywa wine tu, jambo lao limefanikiwa. Melinda anauliza, mchumba, kipi kinafuata? Kinachofuata ni kutafuta mnunuzi kimya kimya, kisha tuuze kila kitu, na hapo tutakuwa tunamaliza mchezo wote. Na vipi kuhusu pesa alizonazo benki? Nitahamisha pesa jinsi ninavyotaka, maana ninajua namba zake za siri. Melinda ni kucheka tu, lakini mchumba utamwaga vipi sasa? Hiyo sio tatizo, nitamwambia mimi na yeye basi, na wala hata shtuka kwa chochote. Leo Derek yupo na mnunuzi akiitwa Mr. Bright. Unajua nimeshtuka sana niliposikia unauza hii kampuni. Unajua nimepata dharura na ninatakiwa kuhama nchini. Usijali, nitanunua. Lakini hivi hauna mtu anayeuza kiwanja ama nyumba? Hata kiwanja na nyumba vyote ninavyo, nauza pia. Basi sawa, utaniuzia vyote. Basi mazungumzo yanaendelea, lakini kunaonekana kuna jambo hapa, tutajua mbele. Muda huu Derek akiwa chumbani anachukua simu ya Joan na kuhamisha pesa zote kwenda kwenye akaunti yake, na kisha anatoka chumbani. Ila si muda Joan anaingia na kushika simu, anakuta pesa zimehamishwa zote. Anabaki akiongea mwenyewe, Derek, nitakushika kwa ukweli na ndipo itakuwa mwisho wako. Leo Joan yupo sebreni, anamuita Derek, anafika na kuketi. Derek, naomba unisaidie maji. Siwezi. Kwa nini Derek? Kwa sababu mimi sio mtumwa wako, na ukumbuke sio mimi niliyekufanya uwe kipofu, hivyo sihitaji usumbufu. Sasa Derek, nini unahitaji? Oh, vizuri, nahitaji kuondoka. Unamaanisha nini Derek? Joan, nimeshachoka na haya mahusiano, hayana faida, sina amani wala sioni umuhimu wowote. Kisha Derek anaondoka. Joan anavua miwani na kusema, najua kwa nini unafanya hivi, lakini umeshachelewa. Baada ya muda Derek anataka kutoka, anakutana na Tasha. Tasha anamwambia, hivyo Derek, ni lini utaacha kumgombeza dadangu? Wala sina muda wa kuongea na wewe na kesho naondoka. Basi mabishano yanaendelea baina yao. Tasha anaona isiwe tabu, anaamua kumfuata Joan chumbani. Dada, nini kinaendelea? Wewe unamwangalia tu Derek na unaona kila kitu anataka kukiuza, mpaka amehamisha pesa zako zote, na mbona nakwambia unatabasamu tu. Kesho ni Jumapili, atajifanya anataka kuondoka ili baadaye amlete mnunuzi wa nyumba, na hapo ndipo mpango wangu utakamilika. Na umejua vipi haya yote? Niliweka mtu nyuma awe kama anataka kununua kila kitu, lakini nyuma yake nikiwa mimi ndio mnunuzi. Basi Tasha kusikia vile anabaki akishangaa tu. Huko ofisini Derek yupo bize na mafaili. Melinda anauliza, Derek, kila kitu kiko sawa kweli? Melinda, naomba ujiandae, inabidi tuondoke kesho, ndio nafasi iliyobaki. Sawa mchumba, ngoja nikajiandae. Kisha Melinda anaamua kuondoka. Muda huu Derek anakusanya nguo zake, safari imewadia. Joan anajitahidi kumbembeleza Derek, lakini Derek ndo haelewi kabisa. Derek kufika nje anakutana na askari wakiwa na Tasha pamoja na mnunuzi wake Mr. Bright. Derek, naitwa Inspector Edward. Kuna shida gani jamani? Mara Joan huyu hapa. Kumbe Tasha alikuwa anasema ukweli kwa kila kitu. Derek anauliza, Joan, ina maana unaona? Mr. Derek upo chini ya ulinzi kwa kutaka kuuza mali zisizokuwa za kwako na kuhamisha pesa kwenda kwenye akaunti yako. Mimi sijauza chochote afande, na yeye ndio amenipa mali zote na hata pesa yeye ndio amenitumia kama zawadi. Hata nyaraka zote amesaini mwenyewe. Hiyo haikuwa sahihi yangu, niliweka ya uongo. Mr. Derek, nakushauri ungenyamaza, maana kwa kila kitu utakachokisema kitatumika kama ushahidi mahakamani. Basi Derek anakamatwa na kupelekwa kituoni. Joan anamshukuru Mr. Bright na Mr. Bright anamuaga na kuondoka. Muda huu Tasha anamwambia Joan, hauhisi kwamba Derek anaweza akapata mwanasheria mzuri na akashinda kesi? Hawezi, kwa sababu ile siku nimetoka safari niliweka kamera chumbani. Dada, una akili sana na ndio maana ulishinda mashindano. Basi wawili hao wanaendelea kujipongeza, na hapa na kuacha na usemi unaosema siku za mwizi ni 40, na ndipo mimi na wewe tunaishia hapa. Si mimi, si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza. Tukutane tena wakati mwingine, na kama bado hujajiunga nasi hakikisha una subscribe ili kujiunga na kijiji hiki kinachokuja kwa kasi. Sabora TV.